Msata huku Masaki ndo huko huko. Ila tu shida yao wale wana vidonge. Nakupa siri, nakuibia siri. Sasa hivi kaka, hivi mambo ya kwenda sijui uende English medium kwa Lasi Simba sijui wapi, uanze kufundishwa tenses, uandike nyuma daftari go nenda baki rudi. Hakuna sasa hivi. Wazungu wameboresha, kuna vidonge vinaitwa English pain.
Eh?
English pain ukipewa hivyo unabwabwaja kaka, sio mchezo.
Usiniambie.
Mimi nilikuwa navyo ndani vimeisha tu. Na hata yule unayemuona sijui Jiga sijui Jay-Z, Jennifer Lopez, kaka, wale ni watu ambao wanazungumza Kiswahili. Wale si watu wa Masaki huku Zalamoni.
Eh?
Mfano mwingine ambao uko hai, 50 Cent. 50 Cent kaka ni Makonde. Ni Makonde kabisa, ndugu yake na Harmonize, huyu msanii ambaye anasumbua sasa hivi.
Eh.
Anaimba mpaka mtu unajiuliza huyu jamaa anakula nini? Mbona anaimba hivi linasumbua, linatisha. Wote mabaunsa wale, si unaona na matatu yao.
Alafu anaimba. Sasa sikiliza. Sasa mimi nataka nisaidie kidonge.
Kidonge. Sasa hapa kimeisha, kilibakia kidogo ndo nimemalizia na wako tunaongea Kiingereza.
Au sio?
As woman. Aha.
Kwa sababu ule baba mkwe wako mtarajiwa anaongea sana misemo ya Kiswahili. Sasa mimi ninachotaka nifanye, nichukue kile kidonge nikipige. Nikishakipiga, nipige Kiingereza, yaani kila anasema piga Kiingereza. Yaani hapo tunachanganyana vurugu. Unaona?
Sawa, nitakupatia lakini kwa kesho hapana. Kwa kesho hapana. Huwezi ukaenda ukawa umekula kile ba utamchanganya baba mkwe.
Anaongea sana yule na yeye. Sasa na mimi ningepata vile unajua. Haya bwana.
Aya bwana mshenga mikono kama mgombea.
Haya hilo we acha tu, unajua mambo yanatia amsha amsha kama ulivyoniambia la 50 Cent, alafu na Harmonize ni ndugu.
Ndio.
Yaani ona wewe uko vizuri. Basi wewe ngoja nikuache uendelee na shughuli zako.
Haina tabu.
Mimi ngoja na mimi niende. Sasa hivi nikitoka hapa moja kwa moja kwa mkwe.
Sawa.
Naenda kumwambia kesho sisi ni wageni wako hapa.
Sawa sawa, halina tabu.
Ndugu yangu,
Ndio.
huyu kijana ndio kijana yetu. Tulimtarajia mgeni wako.
No.
Anaitwa Kasambala. Ndio jina lake.
Ndio.
Kasambala. Huyu ndio baba mkwe wako.
Baba mkwe.
Huyu ni mjomba wake na Piskali.
Sawa sawa. Baba, shikamoo.
Mahaba.
Kwema kabisa. Nashukuru kufahamu.
Asante, na mimi nashukuru kufahamu vile vile.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Sawa sawa, asante.
Ndio. Anaonekana ana heshima huyu.
Sana, anaheshima sana huyu.
Yeah.
Wewe usimuone hivi.
Ni kweli. Mm.
Huyu baba mkwe wako ana majina mengi. Ana majina mengi sana.
Mm.
Anaitwa Chani.
Ni kweli.
Ana jina linaitwa nani lile?
Tusbi.
Tozi B.
Hilo ndo sasa.
Hilo Tozi B sasa ndio maarufu. Jina lingine Kimwaga.
Aswa.
Yote hayo ni majina yake huyo.
Ndio.
Na mimi labda tu niseme baba, nipende tu kukuita Tozi B.
Ndio bwana. Limepita hilo.
Sawa sawa.
Sasa unamuona kijana tu anavyokaa, ametabasamu, ana shauku.
Mm.
Unamuona ana shauku, anataka kuliona ua lake.
Mm.
Anataka muone Piskali hapa, wafahamiane, afu mambo mengine yaendelee.
Sawa sawa. Labda tusimalize maneno hapa. Nyinyi mmekuja kwa lengo moja kwa ajili ya kumuona mtarajiwa wenu. Basi ngoja nimwite.
Sawa.
Pisi. Piskali.
Be mjomba.
Hebu kuja hapa. Wewe unaitwa muda wote unakaa ndani huko. Mimi nishakwambia kuna wageni huko. Sasa unakaaje ndani muda wote? Hebu kuja huku bwana, kuna wageni zako hapa.
Nakuja mjomba.
Haya, fanya haraka.
Taratibu sasa mjomba.
Unajua tunaongea kama wadhafi sasa.
Lakini usiuze, usimtie woga.
Ni kweli.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za hapa.
Salama za nyumbani.
Njema.
Mama, shikamoo. Bila shaka ni mama.
Huyu sio mama. Huyu ndio Piskali. Piskali ndio huyu.
Ndio yeye.
He.
Wewe.
Bwana mimi naondoka hapo.
Ngoja kwanza.
Eh?
Wewe. Hebu bana, amka bana, wewe mkaa bana. Wewe mbona unataka kuniaibisha tena hapa sasa hivi? Unalala nini sasa?
Niacheni dhambi, umpiskali huyu.
Ndiyo yeye huyu.
Wewe unamjua Piskali, unayemjua wewe yupi?
Huyu sio piskali bwana.
Tulia basi, tulia.
Mimi nimemwona kwenye mtandao, sio huyu.
Mtambulishe vizuri, mkwewa mfahamu vizuri.
Msikilize bwana. Unajua uvumilivu ulamboivu. Sawa sawa eh?
Ndiyo.
Na wenyewe wanakuambia tena subira uvuta heri. Sasa huyu subira huyu havuti heri. Huyu subira anavuta bangi sasa. Umeelewa? Huyu anaitwa Pisila Karimu. Ila vijana wenzio huko mtaani wanamuita Piskali, wanamfupisha yani. Sasa unasema sio Piskali, huo umemzaa wewe huyu? Wewe mamake au wewe babake?
Piskali wangu nilimwona Instagram sio huyu. Mimi sina Instagram kweli, lakini msifanye kunichanganyia mada, kunibadilishia piskali wangu. Huyu sio piskali.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie mdogo wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Piskali kwa mtandaoni. Unanielewa vizuri? Jina Piskali kwenye mtandao wanalitumia kama mwanamke mzuri. Hebu toa mkono basi. Unanielewa? Ni mwanamke mzuri. Ndio maana wanatumia kwenye mtandao Piskali. Yaani kama vile wanavyoweza kuita mwanamke chula. Si jicho. Si nini, zile majina yenu nyie vijana mnavyoweza kuwaita wanawake. Sasa hiyo Piskali ni mwanamke mzuri, yani mwanamke mrembo. Sio, unanielewa? Sio wewe ulivyofikiria kwamba mwanamke Piskali ambaye sisi tunamjua Piskali ambaye umetajiwa jina na mzazi wake. Kwa sababu hiyo watu wakawa wanafupisha jina lake ni refu, wakaamua wafupishe waite Piskali. Wewe ukaelewa tofauti.
Kama vile unavyosikia Abdalla wanamuita Dura. Sasa unasema nimemuona sijui kwenye nini mzuri, huyu mbaya.
Mimi niombe kitu kimoja.
Hajamuona vizuri.
Ehe, wewe unasemaje labda?
Mimi katika barua nilileta barua na 200,000. Naomba kwenye ile 200,000 nichomoleni 100,000 tu, kwa sababu hela yenyewe nilikopa pia.
Sikize nikwambie.
Mimi nimegaili kuoa. Usizibe mdomo, nani akuoe wewe? Wewe una upisikali gani?
Wewe kelele bwana.
Msinifokee, nataka hela yangu, nataka hela yangu hapa.
Kelele bwana wewe.
Wewe kijana unanitafuta.
Wewe.
Baba.
Wewe. Wewe. Wewe.
Mshike
Unaoa wewe. Unaoa wewe.
Ngoja.
Eh?
Mungu wangu
Mungu mkubwa wewe.
ngoja. Ngoja.
Acha ujinga hapa.
Baba ngoja.
Niweke huko kwa juu.
Bwana usiniinue.
Ngoja kwanza.
Hapo mtoto, mtoto.
Niache.
Usiniinue huko, wewe mtoto.
Niache.
Wewe ngoja.
Niache kwanza.
Ngoja baba.
Mungu mkubwa wewe.
Tuliza mka.
Na wewe nilikwambia. Sawa. Wewe na ule ngedere mwenzio kwenda.
Ngoja basi kwanza.
Hakuna cha ngoja, nenda.
Mimi naenda na ngoja basi.